Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Kwa kuwa lengo na madhumuni ya kuswali ni kudhihirisha unyenyekevu mbele ya yule tunayemswalia, naye ni Allah. Hii si adabu Mungu ametutia kwamba ataka yule anayekuja aje kwa mudhinan, hali ya kutangaza, munqadan, hali ya kufuata, mustabshiran masrura, hali ya kuwa anajipa bishara kuwa Mola wangu amenikubali mimi nikazungumze naye, hali ya kujipa bishara ya kuwa kule kuonana naye ni alama na ni dalili ya kuwa Mungu amenikubali subhanahu wa ta'ala. Ni mifano hupenda kutoa. Ikiwa wewe wadai una rafiki ambaye kwamba ni wa karibu sana, au ndugu yako, tena ndugu rafiki, maana wengine ni ndugu tu hawana urafiki, lakini ni bora urafiki kwa ndugu yangu, lakini simpendi ndugu yangu kwa ule undugu, humpendi babako kwa ule ubaba. Huku ni kukataa mpangilio aliopangilia Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakuna anayejipanga azaliwe na fulani, awe babake ni fulani, awe mamake ni fulani, awe kakake ni fulani, awe dadake ni fulani, awe mtoto wake ni fulani. Anayepanga ni yeye Mwenyezi Mungu, na yeye alijua kwa nini wewe ataka uzaliwe na familia hii. Kwa hiyo we mwanzo ridhia mpangilio wa Mungu, lakini yule ambaye amempangilia Mungu akiwa ana matendo ambayo hayapendezi, wewe yachukie yale matendo yake, usichukie kile kizazi alokieka Mwenyezi Mungu kati yenu. Sasa huyu ndugu yako, huyu mzazi wako, kila ukimwambia bwana nataka kuonana na yeye, akwambia niko busy, sasa hivi sitopata, sasa hivi niko kadhaa. Kweli weweza kujizatiti na kujigamba kwamba angalia ndugu yangu bwana mimi ananisikiliza, mzee wangu bwana mimi anipenda, wakati wowote mimi nikitaka kuonana naye yuanambia sawa, utaingia walakin kuna nini kati yangu mimi na huyu ndugu yangu? Mbona mimi kila nikitaka kuzungumza na yeye, nikitaka kumuona yeye, nikitaka kumtembelea yeye, nikitaka kwenda kumsalimia yeye, mbona mimi mzazi wangu kila nikimwambia nataka kuja hataki, au yuaniondosha njiani? Maanake Waswahili walikuwa na msemo mmoja mtamu wakwambia, akufukuzae hakwambii toka, hukuonesha vitendo ukaelewa kwamba huyu bwana hanitaki tena. Na asokutaka pia saa ingine hakwambii, hukwambia kiungwana, hakwambii kwa maneno, mimi sikutaki wewe, mimi sitaki kuonana na wewe, lakini kila ukimwambia nataka kuonana na yeye hukutia huku, akikutoa huku. Sasa hunu ni mfano, wakati wewe wataka kwenda kuswali hutokea shughuli hini, wakati wataka kwenda kuswali hutokewa na kazi hini, wataka kwenda kuswali hutokewa na jambo hili. Yataka ujiogopee kuwa Mola hataki kuonana na wewe, wa ila angetaka angekuondoshea hizo shughuli, angekuondoshea hizo nyudhuru ambazo kwamba wewe waziita ni nyudhuru. Haiwezekani wewe utoke utokako mpaka kwenye nyumba yake ati yeye hajui. Ghafla wajua waweza kwenda kwa kakako bila kumwarifu, au sio? Mara tu akishtukia Said Majidi umuona, kuna nini bwana? Nimekuja kusalimiana na wewe. Ataka hataki, ushafika kwake. Lakini kwa Mungu Mwenyezi Mungu haiwezekani ati utoke huko mpaka msikitini, Mungu ameshtukia tu fulani huko msikitini, basi mwateni. Huwezi kunyanyua mguu ila tayari ashakukubali, njoo. Angalia neema hiyo. Pale wewe unajipojiona msikitini usione kwamba sijui kuwaje mara najiona shibu tu. La, ni nidaa ya Mwenyezi Mungu imekuandikia haya, fulani leo nataka aje azungumze na mimi. Kwani kuna Waislamu wangapi wenye uweza, wenye afia, wenye hawana kazi saa hizi na hawana hamu ya msikiti kabisa? Kumeadhiniwa, kutaswaliwa mpaka na alasiri, hata habari na pengine jirani ya msikiti. Mungu hajataka. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoelezea wanafiki katika Katika surati Tauba akasemaje? Walakin kariha Allahu mbi'athahum fathabbatahum. Na aya nyingine akasemaje? Walau aradu alkhuruja la a'addu lahum udda. Ingekuwa ataka angewapa maandalio, lakini walakin kariha Allahu mbi'athahum, Mwenyezi Mungu amechukia, hataki nyinyi mwende kwenye vita. Fathabbatahum, akawawacha watoe nyudhuru hizi na hizi. Mivua tena leo alikuwa ndo naamua kwenda kuswali, lakini mivua. Kwani wengine walokuja we tishu, wale wengine ndo vyuma? Mungu hataki, ndo akakupa nyudhuru na wewe ukazikubali zile nyudhuru. Mwingine hajali, hasemi hili wala hili. Mungu mwenyewe amtaka. Alipokuwa Mungu amtaka, ona raha yeye kuzungumza naye, apenda aje amsikie, akamwambia mja wangu njoo. Mivua njoo hivyo hivyo, usijali mivua. Akaifungia macho, haoni mivua watu. La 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 ikraha fi dini bwana, mivua yote hii ule umetoka, angalia iwatetema nini, enda kuswali. Dini bwana haina ugumu namna hiyo. Hawaoni wale watokao masiku na mivua enda kuangalia mipira, akasema la ikraha fi dunia, au kwenye dunia ndo tumeruhusiwa. Watu wakatoka nene endao maskani, mivua yote haisikii, misako iliyoko uko tayari, tabeba kitambulisho, pasipoti na kadi za medical. Hakuna anenao nini ati aya imekuja la ikraha fi dini, fi dunia ndo twafaa. Subhanallah. Ujue kwenye kheri ukijiona wewe umekuwa mzito, jiogope. Jue kwamba Mwenyezi Mungu hataki uifanye ile kheri, hataki uatendi kwenye ule mkutano wake wa kheri. Wewe kweli waweza kuhudhuria mkutano wa watu maalumu walioalikwa bila ruhusa ya wao wenye mkutano? Sasa na mikutano ya Mungu huwezi, haiwezekani. Na kuna watu hujiona kukiwa na mambo ya kidunia, wao wenyewe kwambia mashallah, mimi jambo lolote nikutaka mimi tu. Jua Mungu hakupendelei kheri. Ukijiona wewe kwenye jambo la dini hukosekani, shukuru Mwenyezi Mungu na muombe Mwenyezi Mungu akupe thabati na usijigambe, wale hawakusomeshwa, wale hawakulewa. Ni taufiki ya Mungu. Sikusomeshwa sana wala sikulelewa sana. Nabii Allah Nuh alilea zaidi ya babangu na babako, lakini mwanawe mwisho wa kwisha alimkataa babake, na wakaambiwa innahu laysa min ahlika innahu amalun ghairu salih. Kwa hiyo usijigambe unapojiona kwenye kheri kwa kumdharau mwenzako, kwa kuwa yeye yule lazima yule bwana hakusoma madrasa, ule jahili dini na dunia. La, wewe shukuru na mwambie Mwenyezi Mungu, Allahumma hdihim kama hadaitana, kama ulivyotuongoza sisi ya Rabbi, na wao pia waongoze. Jua wewe ni taufiki yake yeye, si uhodari wako, si nidhamu yako, si mipangilio yako. Kwa hiyo ikiwa tumekuja kwa Mwenyezi Mungu, kuna mambo ambayo kwamba yatakiwa tujipambe nayo, tujioneshe kwamba sisi kweli ni wanyonge mbele yake. Insha Allahu Taala, siku nyingine tutaanza kukuelezea ni mambo gani. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala.